Subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu.
Lazima uwe ni msiba wa kugusa,
Juhudi na jukumu la kutengeneza wajasiriamali na matajiri ni letu sisi wote.
msiba ni mkubwa, msiba ni mzito. Umeondokea na mtu ambaye mtu muhimu sana sana, na amegusa familia nyingi, maisha ya watu.
Tuwajenge watoto na vijana wetu kutoka shule, vyuoni na majumbani kuwa
Kwa hiyo
Okay, ndio. Msiba huu umeonekana kuhudhuriwa na watu wengi sana, watu ambao hali ya chini na hali ya juu.
wajasiriamali na tuweke mazingira bora yatakayowavutia na kuwawezesha Watanzania wengi
Kwa upande wako wewe unajifunza nini?
nimejifunza ukiwa mtu wa watu kuna kujitoa juu ya watu.
kuthubutu baada ya kuziona fursa.
Kwa hiyo ukijitoa kwa watu na ukaona kuna fursa ambazo naamini kwa upande wako unaweza kuwasaidia watu wengine kama ambavyo Mengi ameweza kufanya kwa watu mbalimbali.
Mbili, marehemu aliamini katika dhana pana ya uongozi wa biashara wenye maadili na utawala bora.
Ndio.
Hii inadhihirishwa na msimamo wake wa kuchukia rushwa kwa maneno na vitendo.
Especially mimi pia na kufahamika kwangu kote, lakini stesheni au TV ambayo imeanza kufahamika ni ITV.
Ndio.
Yeye ndio mtu pekee maarufu kutoka sekta binafsi
Kipindi cha mambo hayo. Baada hapo nikatoka nikaingia East Africa TV.
Okay.
Kwa hiyo nakuja kugundua, naamini kama angekuwa na mkono wa kusema kwamba siwezi kutoa fursa kwa watu wengine, sidhani kama mimi leo ningefika hapa nilipo na
aliyekemea rushwa kwa kutaja majina, kitu ambacho wakati mwingine hata kilihatarisha maisha yake.
Ndio.
nazungumza na watu.
Tatu, uwezeshaji wananchi kiuchumi.
So niseme tu kwamba
Marehemu Dr.
msiba mzito, msiba mzito ambao
Mengi
Okay.
naamini kila mtu ameweza kuguswa kwa nyanja tofauti tofauti, na ameacha pia alama ambazo naamini zitaishi milele, kwa sababu mimi hata ukiniuliza kufahamika kwangu nimeanzia wapi, nitakwambia nimeanzia ITV, East Africa.
aliamini sana kwamba kwa utajiri wa rasilimali asili tulizonazo hapa nchini Tanzania na Watanzania hatukupaswa kuwa nchi maskini, na ni muhimu kuwawezesha na kuwashirikisha kwa makusudi Watanzania kumiliki rasilimali hizo ili watajirike.
Sasa kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao hata kufahamika kwako umeanzia ITV pamoja na East Africa TV, ni kitu gani ambacho hautakisahau katika maisha yako kutokana na mambo aliyoyafanya Dr.
Utashi huu wa uwezeshaji wa wazawa aliuishi na aliupigania kwa
Mengi?
Kusaidia watu wasiojiweza, especially walemavu, tulikuwa tunaona mara nyingi ikiwa kila mwaka inafika huwa anaita watu wasiojiweza.
nguvu zake zote. Sehemu ya matokeo ya juhudi hizo ni kuwa na sheria na taratibu za local content kwenye sekta za madini na gesi na mafuta zinazotoa upendeleo wa makusudi
Ile kuna watu wana uwezo wa kufanya kama yeye, lakini hawana ule moyo wa kufanya kama anavyofanya yeye,
Ndio.
kwa Mtanzania, na ni wajibu wetu wote kutekeleza sera hii kwenye sekta zote za uchumi wetu ili tuwatajirishe Watanzania.
na sijui kama itatokea, lakini tunaamini roho yake imekuwa ni tofauti, na ndio maana narudi tena kwenye pointi yangu ya msingi ni kwamba hata mimi leo hii nilikuwa na kipaji lakini hakikufahamika au hakikuwa kuweza kupata sehemu au kwenye chombo cha kusema kwamba kuna mtu anaitwa nani huyu hapa.
Marehemu Dr. Mengi alianzisha programu mbalimbali chini ya IPP za kushindanisha vipaji na ubunifu wa vijana kwenye biashara ambazo zilifanikiwa kupata vijana waliothubutu na kuwasaidia kuanzisha biashara hizo.
Ingekuwa tunaishia tu kwamba sana tunaishia tu mtaani, lakini kulikuwa kuna sehemu ambayo yeye ndiye alikuwa na hiyo authority ya kusema kwamba basi chombo changu kitumike kwa baadhi ya wasanii au baadhi ya watu ambao wana talent waweze kuonyesha talent zao.
Okay, ndio. Na cha mwisho kuweza kuonyesha kwamba ni msiba umewatachi watu kiasi gani?
Kwa maana Mengi atakumbukwa kukubali madaraka ya kuongoza taasisi zingine mbali na kampuni yake ya IPP Limited.
Hapana, kuna baadhi ya vitu kama unavyosema, lakini kwa swala la msiba au kifo, kwa sababu utaweza kugusa watu ambao hawatajisikia vizuri, kwa sababu kuna familia, kuna ndugu wa karibu na watu ambao naamini kwa namna moja nyingine ameondokewa na mtu muhimu.
Dr. Mengi atakumbukwa kwa kuwa mmoja wa waasisi walioratibu na uanzishwaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation, ambayo alikuwa mwenyekiti wetu kutokea mwaka
Kwa hiyo kuna vitu vingine huwezi kuvifanya.
Okay, asante.
Bonyeza subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu.